Waheshimiwa manaibu katibu wakuu wa vyama vinavyounda UKAWA, na kwa kuwa mwenyeji wenu niko mbele, na kwa spiriti ya UKAWA na Muungano, Mheshimiwa Mazrui tafadhali simama na manaibu wote tuliokuweko hapa. Mheshimiwa makamu wenye viti wa vyama wa Chadema Zanzibar, Mheshimiwa Saidi Issa Mohamed, tafadhali watu angalau. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, Profesa Abdallah Safari. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, mama yetu mpendwa. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa CUF Babu Juma Duni Haji, na waheshimiwa viongozi mbalimbali, wako wengi, siwezi kuwataja mmoja mmoja. Makamu mwenyekiti wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa NCCR, lo, kosa kubwa la kiudugu hili. Asante sana Mheshimiwa Mbari na viongozi mbalimbali ninawaona. Mheshimiwa Katibu Mkuu na kuona pale wa NCCR Mageuzi, kaka yangu, wako wengi, lakini kwa meza kuu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa NCCR Mageuzi, Mheshimiwa James Mbatia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Edward Lowassa, nilifikiri atachombeza kidogo peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema ambaye ndiye mwenyeji wetu wote katika ukumbi huu wa leo akiambatana na Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Waheshimiwa, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ni siku ya kipekee. Tuliomo humu ndani tunaweza tusiwe na shauku kubwa kama wale ambao walio nje ya hapa, wakifuatilia kupitia runinga mbalimbali. Wengine hawaamini, wengine najua sasa hivi wanafuta nyuso zao kwa maji, tunaota au ndo chenyewe. Lakini siku zote Chadema tunasema tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu, na wakati wote Mungu anatusimamia pamoja na wenzetu wote. Na pengine sina sababu ya kutumia muda mwingi. Tunamtarajia Mheshimiwa Dr. Makaidi wakati wowote. Alituma salamu kwa wenye vitu wenzake kwamba tuanze, anakuja. Kwa hivyo nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Edward Lowassa azungumze nasi, na mara baada ya kuzungumza nasi tutaendelea na ratiba nyingine. Kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Lowassa, tafadhali.
Hizi microphone hapa ni sawasawa na hirizi nyingi sana, zinatisha. Ndugu viongozi wa UKAWA, Mheshimiwa James Mbatia, Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Lipumba, ndugu waandishi wa habari, Watanzania wenzangu, yamepita majuma mawili tangu mchakato wa kuchagua mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi ukamilike. Nimetumia muda huu kutafakari kwa kina yaliyotokea Dodoma na hatima yangu katika siasa nchini. Ninajua marafiki wengi na wananchi wenzangu wanaoniunga mkono wamekuwa wakisubiri kwa hamu nitoe kauli. Wamesema fanya maamuzi magumu. Nilipokuwa natangaza nia ya kugombea urais kule Arusha, nilieleza nia yangu ya kuanza mchaka mchaka wa pamoja wa maendeleo ya nchi yetu na kuondoa umaskini nchini. Pamoja na yaliyotokea Dodoma, nia yangu iko pale pale. Lakini nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa sisi pumzi ya kuendelea kuwa wazima wa afya njema hadi hivi sasa. Namshukuru kipekee mke wangu Regina, wanangu, wanafamilia kwa mapenzi, msaada na uvumilivu wao wakati wa kipindi hiki kigumu tunachopita. Nawashukuru sana maelfu ya wanachama wa CCM walionidhamini na mamilioni zaidi walioniunga mkono. Katika safari zangu za mkoani wakati wa kuomba udhamini, nilitoa hamasa sana na umati mkubwa wa watu waliojitokeza kuniunga mkono. Aidha, niwashukuru sana wanakamati wangu, makundi mbalimbali na mamilioni ya vijana wakiwemo For You Movement, Friends of Lowassa, Team Lowassa, Umoja wa Bodaboda na wengi wengine ambao walijitoa kwa hali na mali katika safari yetu ya matumaini. Nitakuwa sitahitimisha orodha ya shukrani zangu iwapo nitaacha kuwashukuru viongozi wa dini zote nchini ambao waliungana na waumini wao wengi katika maombi na kwa kuniunga mkono. Naamini Mwenyezi Mungu atasikia sala zao. Kama ilivyokwishaelezwa, mchakato wa kuteua wagombea uligubikwa na mizengwe, ukiukaji wa maadili, uvunjaji wa katiba na taratibu za uchaguzi ndani ya CCM. Zaidi ya hayo, uchaguzi ulisimamiwa kwa upendeleo dhahiri na chuki iliyokithiri dhidi yangu. Kikatiba, kamati ya maadili si chombo rasmi na haina madaraka ya kuchuja na kupendekeza majina ya miongoni mwa wale wanaoomba kugombea urais kupitia CCM. Haina madaraka hayo. Kilichotokea Dodoma ni kupora madaraka ya kamati kuu na kuikiuka katiba ya CCM. Watu wa mjini wangesema kubaka demokrasia. Aidha, kamati kuu na halmashauri kuu viliitishwa kujibu Aidha, kamati kuu na halmashauri kuu viliitishwa na kamati kuu viliitishwa kwa samani. Aidha, kamati kuu ya halmashauri kuu viliitishwa na kuburuzwa ili vielekeze azma ya watu binafsi pasipo kujali demokrasia, katiba, kanuni na taratibu za uchaguzi ndani ya CCM. Niliwekewa mizengwe na kuzushiwa majungu na uongo mwingi kuhakikisha kuwa jina langu halifikishwi mbele ya kamati kuu na halmashauri kuu kujadiliwa, licha ya kweli usiopingika kuwa nilikuwa mgombea anayeungwa mkono na wanachama na wananchi wengi zaidi kuliko wenzangu wote. Kibaya zaidi ni kile kitendo cha kuwanyima wagombea 38 haki ya kujieleza mbele ya kamati kuu.
Ni dhahiri kwamba njama dhidi yangu ndani ya CCM si jambo jipya. Kumekuwa na mkakati wa siku nyingi wa kulichafua jina langu kwa uzushi na uongo usio na kifani. Aidha, nimeshuhudia jinsi vijana kadhaa walivyotumika kunikashifu na kunitukana bila aibu, na uongozi wa CCM na serikali ukawazawadia madaraka makubwa. Kwa namna ya kipekee, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wazee wetu akiwemo Mzee Kingunge Ngombale Mwiru na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, ikiwa pamoja na Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, Sofia Simba, Alhaji Kimbisa kwa uadilifu na ushujaa wao mkubwa wa kuisimamia katiba ya CCM na misingi ya haki na kukataa maamuzi batili ya kamati ya maadili na kamati kuu kuhusu uteuzi wa wagombea. Cha msingi kuzingatia ni kuwa ili kuhitimisha njama za kunipora mimi na wagombea wengine haki zetu za msingi za kusikilizwa, viongozi wachache walikuwa tayari kupanda mbegu ya chuki na mfarakano ambao ni mfano mbaya kwa CCM na hata taifa letu. Watanzania walitarajia chama kinachoongoza nchi kiwe na mfano wa utawala wa sheria na kinanda katika kutetea misingi ya haki na demokrasia na sio kuihujumu. Yaliyotokea Dodoma yameitia dosari nchi yetu. Kwa kifupi, ninaamini kuwa sikutendewa haki katika mchakato mzima wa kupendekeza majina na kuteua mgombea wa urais kupitia CCM. Nilinyimwa haki yangu ya msingi ya kusikilizwa na kuchaguliwa. Haki za msingi, unapotuhumiwa unapewa nafasi ya kujitetea, ndio natural justice. Haki ya msingi unapewa haki ya kupiga kura na kupigiwa kura, zote zilipuuzwa. Kwa mantiki hii, nitakuwa mnafiki kama nitaendelea kujidanganya mimi mwenyewe na umma wa Tanzania kwa kusema kwa bado mimi nina imani na CCM na kwa CCM ni chama kitachowaletea ukombozi wa kweli wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. CCM niliyoiona Dodoma sio tena kile chama nilichokulia kilichonipa malezi na maadili ya siasa yaliyojengwa kwenye msingi ya haki, usawa na uadilifu. Narudia, CCM niliyoiona Dodoma sio tena kile chama kilichokulia na kilichonipa malezi na maadili ya siasa yaliyojengwa kwa misingi ya haki, usawa na uadilifu. Ni dhahiri kwamba CCM imepotoka na kupoteza mwelekeo na sifa ya kuendelea kuiongoza Tanzania yetu. Mimi kama Mtanzania aliye na uchungu na nchi yake nasema sasa basi. Kama Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyosema, CCM sio baba yangu wala mama yangu, na kwamba kama Watanzania hawapati mabadiliko ndani ya CCM wayatafute nje ya CCM. Sasa tuyatafute mabadiliko nje ya CCM. Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuungana nao. Nitarudia sehemu hiyo. Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuungana nao katika kuleta mabadiliko ya kweli ya nchi yetu. Na tushukuru sana James Matia, asante sana. Freeman Mbowe, asante sana. Profesa Lipumba, asante sana. Mzee Makaidi, asante sana kwa mwaliko wao na imani yao ya kuthamini mchango ninayoweza kutoa Kufanikisha azma ya kuletea mabadiliko na maendeleo ya nchi yetu. Narudia kuwashukuru sana viongozi wa chama hivi kwa kutukubalia kujiunga nanyi. Ndugu zangu, sikufanya uamuzi huu kwa pupa, lakini unafika wakati wa kuchukua maamuzi hata kama ni magumu, kwa kuamini fika kuwa ni maslahi ya taifa letu. Nimejiridhisha kuwa ndani ya UKAWA taifa letu linayo fursa ya pekee na ya kihistoria kushinda uchaguzi ujao. Kwa uamuzi wenu na ushiriki wangu, naamini kuwa kwa dhati kuwa tutaondoa uhodhi wa madaraka ya chama kimoja na kujenga demokrasia yenye ushindani wa kweli katika nchi yetu. Nawaambia nini Watanzania? Natoa wito kwa Watanzania wenye nia njema narudia. Namalizia kwa kutoa wito kwa Watanzania wenye nia njema kwa Watanzania wenye nia njema kuleta kujenga nchi yetu, kujiunga nasi katika kujenga nchi yetu na kuleta maendeleo ya kweli. Kujenga nchi yetu na kuleta maendeleo ya kweli. Nawaomba wajiunge nasi katika safari hii ya matumaini. Safari ya matumaini inaendelea kuwepo kwa kupitia UKAWA. Lakini safari hiyo haitafanikiwa iwapo leo hatutajiandikisha kupiga kura. Natoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam kutumia nafasi hiyo kujiandikisha. Lakini nimesikia maneno maneno kwamba karibu wanafunga. Naiomba Tume ya Uchaguzi isifunge mpaka Watanzania wote walioko Dar es Salaam wameandikishwa. Kama walivyoongezea muda wale wa Njombe, naomba waongezee muda hao wa Dar es Salaam. Aidha, nawakumbusha Watanzania kote nchini kujiandikisha kutoa shahada zao na kukumbushana kupiga kura ili ifikapo Oktoba mwaka huu tupate ushindi wa kishindo wa kuiondoa CCM madarakani. Ndugu zangu, narudia kusema CCM sio mama yangu wala baba yangu, wala mabadiliko hayapatikani CCM, tuyatafute nje ya CCM. Tujiunge zote kufanya kazi hiyo, inawezekana. Timiza wajibu wako. Asanteni kwa kunisikiliza.
Oya, oya, kweli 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 Lowassa. Oya, oya, kweli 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 Lowassa, kweli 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 Lowassa. Chadema, Chadema, People's Power. Chadema, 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 Tanzania, Tanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Taifa, Waheshimiwa wenyeviti wenza wa UKAWA, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, tunashukuru kwa hotuba hiyo fupi lakini tamu. Fupi lakini tamu. Kuna maswali tena kweli? Kuna maswali? Naona maswali mawili tu hapo. Nimeuliza mara tatu, nimeliona moja tu. Na kwa uzoefu wangu wa taaluma sijawahi kumwona huyu mtu hajauliza swali. Kwa hiyo lazima tumpe hiyo haki yake. Karibu tafadhali. Na kwa kuwa liko moja, nitaomba Mheshimiwa Lowassa alijibu akiwa pale pale tu, tutampelekea maiki.
Naitwa Deodatus Balile, ni mhariri mtendaji wa gazeti la Jamhuri. Wapo ambao wameanza kusema tangu zilipoanza tetesi kwamba utahamia Ukawa, kwamba moja, Mheshimiwa Lowassa unahama kwenda kulipiza visasi iwapo utashinda. Lakini la pili, wapo wanaosema uko karibu sana na matajiri wengi wa nchi hii, kwa hiyo ukishinda utahamishia utajiri wa nchi katika mifuko ya hao matajiri. Je, una lipi la kuzungumza katika hili?
Naanza na la mwisho. Naanza na la mwisho juu ya matajiri. Mimi nachukia sana umaskini. Nachukia sana umaskini, nachukia sana umaskini. Kwa hiyo hii habari ya kuidentify na unataka uonekane na maskini ndio kiongozi ni upuuzi, sikubaliani. Moja ya sababu inayonifanya nitafute kugombea urais ni kuondokana na umaskini. Natamani Watanzania wawe matajiri wanaowezekana. Watu wakienda kama Mengi, mzee wa Azam na nani, role model. Nataka Watanzania wawe watu wa aina hiyo, wenye resources. Habari ya kusema kwamba influence kitu gani? Hivi dunia kama Marekani, matajiri wakubwa, Switzerland na wapi, wanafanyaje matajiri? Wanawatupa chooni. Ni siasa zilizopitwa na wakati na hazina nafasi katika maisha yangu. Na mimi nimekuja Chadema kwa sababu nadhani tunakubaliana katika sera kama hizo. Hii habari ya kulipa kisasi ni upuuzi mtupu. Hivi anayesema analipa kisasi, kwa nini nalipa kisasi? Dhidi ya kitu gani? Wewe una mashaka gani? Umefanya nini mpaka kisasi? Umefanya nini mpaka unaogopewa kulipa kisasi? What is your problem? Waulizeni, waulizeni mmefanya dhambi gani mnaogopa Lowassa kulipa kisasi? Waulizeni kwanza, wajibu hiyo. Wakijibu ndio tutajua. Lakini la pili, mimi ni Mkristo. Najua mashaka yao. Mimi ni Mkristo, nimeambiwa samehe mara 70. Sina cha kulipiza, siamini katika kulipiza kisasi. Tena muambie wala siamini kwenye kufukua makaburi. Kama wafanye madhambi yao waende zao na Mungu atawasamehe, sio mimi. Kwa hiyo msiwatishe watu kwa kuambia atalipa. Sina kisasi cha kulipa cha mtu yote. Kama ana kisasi chake akamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe, mimi sina maneno.
Asante sana Mheshimiwa Lowassa. Na sasa tunakwenda kukabidhi rasmi kadi.
Ningewaomba sana waheshimiwa viongozi tusimame na wasaidizi, naomba viti visogezwe nyuma kabisa ili patikane nafasi nzuri. Viti vyote visogezwe nyuma kabisa, na ili mambo yaende vizuri, tunaomba na kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti tuanze kukabidhi kadi kwa ubavu wa Mheshimiwa Lowassa, Mama Lowassa. Tuanze na yeye kwanza. Mheshimiwa Mama Regina, karibu pokee kadi yako kabla mzee naye hajachukua ya kwake. Profesa Lipumba, kidogo sogea nyuma hapo kidogo. Na sasa basi, Mwenyekiti wa Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe anakabidhi kadi rasmi kwa Waziri Mkuu mstaafu mbunge wa Monduli. Mimi naomba wangezikunjua hivi zionekane kwenye hiyo rangi ya chama hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, ningeomba usimame katikati yao tafadhali. Alafu tusogee hatua moja tu mbele. Wote kwa pamoja tusogee hatua moja mbele. Mheshimiwa Mbatia tafadhali. Naam. Asanteni sana. Ninaomba wasaidizi tusogeze viti. Ninaomba wasaidizi tusogeze viti vya meza kuu. Naona anapongezana. Profesa Lipumba naona anamwambia karibu. Eti kulikuwa kuna swali jingine huko? Yako wapi? Na basi okay. Na unaona watu unajua nauliza mara ya pili, yameletwa mawili tu. Tunamalizia basi na haya mawili hapa. Maana niuliza sasa, kuna swali moja pale na swali moja hapa. Naomba anze kwa kujitambulisha jina na chombo unachotoka.
Naitwa Helen Kwavava, natokea Times FM. Mheshimiwa Lowassa, nilikuwa na swali, ni kwamba hapo awali kutokana na kashfa iliyokuwa imekuingia ya Richmond, tunaona kwamba mlikuwa mna tofauti na hivi vyama. Sasa hivi umepata wasaa wa kukaribishwa vizuri na wao. Je, kama azma yao waliokukaribisha wakiona haijatimia kwao, una imani kwamba upendo huu waliokuonyesha mtaendelea milele au utakuwa wa kunani?
Tumalizie na hapa. Naomba tutulie tafadhali, tusikilize maswali.
Kwa Mheshimiwa Lowassa mimi sio mgeni, ananifahamu toka tukiwa vijana watano. Naitwa Barinago Mwambungu kwa wale ambao wananifahamu. Natumika kampuni ya New Habari, zamani kitu Habari Corporation. Ili swala sio particularly kwa Mr. Lowassa, habari ni kwa jumuiya hiyo meza kuu. Je, ikiwa Watanzania watakupeni ridhaa ya kuongoza nchi hii, tumeshuhudia bunge letu lilivyopitisha sheria mchaka mchaka, sheria mbaya Sheria zinazonyang'anya rasilimali ya nchi, lakini CCM kwa kutumia wingi wao wakakandamiza, wakapitisha sheria mbovu. Na sheria ya mwisho ni hii sheria ya mafuta na gesi. Mnawaambia nini Watanzania kuhusu ukombozi huu? Mtabadilisha hiyo mikataba walioingia, mikataba mibovu mtaifanyaje? Asante.
Naomba hiyo mic tafadhali.
Mimi na swali la mafuta ili linoge tuchangie wote. Kwa hiyo tuanze na Profesa Lipumba.
Hii ni press ya Mheshimiwa Lowassa, lakini kwa kuwa amenipa ruhusa, ni kwamba jambo ambalo UKAWA tutalifanya kwa pamoja na tunakubaliana kwamba mali ya asili na rasilimali za nchi hii ziweze kutumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Kwa hiyo sheria mbovu zilizopitishwa, mikataba mibovu iliyopitishwa, yote itatazamwa upya ili tuweze kujenga sheria ambazo zinawapa mamlaka, zinawamilikisha rasilimali na mali ya asili ya nchi hii, Watanzania wote tuweze kunufaika na rasilimali hizo. Mzee Makaidi.
Naomba niunge mkono maneno aliyosema Profesa Lipumba. Ni kweli ya kwamba sheria zile zilipitishwa kwa haraka haraka kwa sababu zao. Sisi tuangalie sababu walizopitishia, na kwa vyote itakavyokuwa itabidi lazima tukae tuangalie sheria hizi zilipitishwa kwa nia njema au mbaya, na ikiwa tutaona ni kwa njia mbaya, na kama inavyojulikana na watu wote kwamba zilipitishwa kwa haraka kwa njia mbaya, tutafumua sheria hizo na kutoka sheria mpya ambayo inasaidia wananchi wa Tanzania. Asante sana.
Ndio.
Ndugu waandishi wa habari, ambacho pengine ningeongezea hapo alipozungumza viongozi wenzangu waliotangulia ni kwamba kama tuna hasara moja kubwa ambayo tumekuwa tunaipata kama taifa ni kuwa na bunge ambalo lina wingi wa wabunge wengi kutoka chama kimoja, absolute majority. Sio sheria ya gesi tu, hata bajeti za serikali, wajibu wa bunge katika kuisimamia serikali kupitia bajeti, sheria mbalimbali na miswada mbalimbali tunayopitisha ndani ya bunge, maazimio ya bunge. Kwa kifupi tu, kwa namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kina wabunge wengi ndani ya bunge kwa muda mrefu sana, kimeangalia zaidi maslahi ya chama chao kuliko maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba kwa haya yanayotokea, mazingira ya CCM kudominate bunge kama ilivyokuwa kwenye bunge la 10, bunge la 9 na mabunge mengine yaliyotangulia itakuwa historia. Nina hakika ikifika Novemba mwaka huu, bunge la 11 litakuwa bunge lenye uwiano wa kuridhisha kiasi kwamba hakuna upande wowote unaweza kufanya maamuzi kwa maslahi ya chama, ila wote watalazimika kufanya maamuzi kwa maslahi ya taifa.
Nashukuru sana. Niongezee kidogo tu kwa wenzangu kwa yale mazuri ambayo wameshayafafanua. Duniani kote, kwanza haya yalikubalika mwaka 1933 kule Uruguay tarehe 26 ya mwezi wa 12 siku ya Jumatatu, kwamba kuna tabia kuu nne za dola. Tabia ya kwanza ni ardhi, Ya kwanza ni watu, ya pili ardhi, ya tatu mamlaka na ya nne ni mahusiano. Katiba yetu, rasimu ya pili ya katiba yetu ambayo ndio imetusababisha tukaheshimu sauti ya Watanzania, yaani UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi, imeweka misingi ya kusimamia rasilimali za taifa letu, na ndiyo kusudio kubwa lilotuunganisha hapa. Tunawahakikishia Watanzania kwa kuwa bunge kazi yake ni kuisimamia, kwanza ni kuisimamia serikali, sio kuishauri, kuisimamia serikali. Tutaweka mfumo wa kikatiba, yoyote atakayekuwa madarakani, serikali yoyote itakayokuwa madarakani inabidi ifuate utaratibu huo. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Lowassa amejumuika nasi, kwa sababu hii nguvu ya umma ya Watanzania itakuwa ni kubwa kwa maslahi ya mama Tanzania. Asanteni sana.
Sasa najaribu kujibu swali la kwanza la Elena. Hili la pili limejibiwa vizuri sana na waheshimiwa viongozi. Na niwashukuru jana Profesa Lipumba na Mzee Makaidi mlijibu swala la Richmond. I am sick and tired of Richmond. Kila siku Richmond, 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 Richmond. Maelezo yanatolewa, hawataki kusikiliza. Nitarudia kwa kifupi sana. Nilijibu juzi, mtu ambaye ana ushahidi wowote dhidi yangu on Richmond, peleka mahakamani. Lay on the paper. Kama huna ushahidi, please shut up and keep quiet. Nilichukua jukumu la serikali, nikajiuzulu kwa niaba ya serikali. Hivi ni dhambi hiyo? Mimi nadhani ningepewa medali. Kwa sababu jamani, nakumbuka kulikuwa na shida ya umeme nchini. Mvua zilikuwa zijanyesha, tukaambiwa tutapata blackout completely, hakuna maji yaliyopo kwenye mabwawa na kwa hiyo hakuna umeme. Kwa hiyo lazima tukahangaika kuleta matabaini ya kuwasha umeme. Tukahangaika, yakaletwa. Lakini in the process ikagundulika through the media kwamba yule mtu aliyekuwa amepewa ule mkataba hakuwa makini, hakuwa na hela, na wakawa na mashaka na kampuni zake. Kupata habari hizo, nikamwandikia mwanasheria mkuu wa serikali wakati ule Mwanyika, kwamba ziko habari mitaani kwamba huyu mtu mlimpa contract hawezi kukamilisha. Nikampa nakala rais. Lakini baada ya siku tano, nothing, no action was taken. Nikaita mkutano, katibu mkuu kiongozi, makatibu wakuu waliokuwa wanahusika, kwa sababu aliyekuwa anahusika na mkataba ni government negotiating team kiongozwa na Graham Mgonja. Waziri mkuu huendi kunegotiate mikataba wala huulizwi, wanamaliza huko wanakuletea taarifa wamemaliza. Kwa hiyo nikaita kikao, nikamwambia nimepata habari hizi, mbona hamchukui hatua? Na wakati ule nilikuwa na record, nilikuwa nimetoka kwa waziri wa maji, walikuwa wamekuja watu sita wote wanatudanganya hapo, tukavunja mkataba na nikavunja mkataba ule, tukaenda vizuri. Nikamwambia na uzoefu wa kuvunja mikataba, mkataba huu tuuvunje. Akaenda akatoka nje akaomba muda wa saa moja, akawasiliana na mamlaka ya juu, akarudi akasema imeagizwa mkataba usivunjwe. What else could I have done? Lakini napenda majibu ya Profesa jana. Nimeondoka madarakani miaka 8 iliyopita. Mambo haya yamepungua, yameongezeka. Kuna aliyechukua political responsibility, kuna aliyewajibika kisiasa, wadogo tu, wakubwa wa kuwajibika. I take pride that I saved my nation, I took political responsibility, na sina chochote nilichokula cha mtu yoyote. Tena wakati tunasaini mkataba, wakati tume inaundwa ya bunge, alikuwa hajalipwa hata senti moja. Kwa hiyo mikono yangu ni misafi, sina chochote. Na mtu mwenye ushahidi acha kupiga pia kelele, peleka mahakamani na ushahidi wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema wa Taifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa na mwanachama mpya wa Chadema, ninaomba sasa tusikie angalau salamu kutoka kila chama ushirika cha Ukawa kabla Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema naye hajazungumza na Watanzania ambao wanafuatilia matangazo haya. Ninaomba tuanze na mzee Dr. Mheshimiwa Emmanuel Makaidi. Tafadhali, angalau kwa dakika 2.
Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa Lowassa, mwanachama mpya wa Chadema, Mheshimiwa Profesa Lipumba, mwenyekiti wa chama cha CUF, na Mheshimiwa Mbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Na wasalimu sana kwa heshima kubwa. Mimi naona nilete salamu zangu fupi tu za wanachama wa chama cha League, National League for Democracy, NLD. Kwanza salamu hizi ni kwa Bwana Mbowe, na nimpongeze tu kwamba ameweza kutuletea kifaa hiki kinaitwa Lowassa. Halafu nimpongeze ndugu Lowassa kwa kuamua alipoona giza mbele kuchagua njia iliyo sahihi. Sisi watu wa chama cha League NLD tunamkaribisha sana ndugu Lowassa kama sehemu ya Ukawa. Karibu sana. Mimi simfahamu vizuri Mzee Lowassa, lakini namfahamu kupitia mwanangu. Mimi na mtoto wangu Engineer Joseph Makaidi anafanya kazi kubwa sana na Mheshimiwa Lowassa. Sasa hivi ndio mhandisi wa mkoa wa maji wa Arusha, mtoto wangu wa pili. Ule kijana ananiambia, hata juzi alikuja hapa, maana nikaa alifariki. Juzi nilikuwa na 40, akaniambia, mzee Lowassa bwana kafanya taabu. Taabu gani? Wanavyomfanya CCM. Akasema wewe kimya, mtumishi wa serikali. Akanyamaza. Lakini maana yake ni nini? Ni kwamba alikuwa anatambua kwamba mzee Lowassa alikuwa na mahusiano mema na yeye, mahusiano mema wa Tanzania ni kwamba kumkata hovyo hovyo ilikuwa si sawa, ilikuwa ni makosa. Kwa hiyo nataka kuchukua nafasi hii kusema kwamba kama alivyomlea mwanangu kuanzia kuwa mhandisi wa maji wa wilaya na kuwa mhandisi wa maji wa mkoa wa Arusha, naomba ailee Ukawa hivyo hivyo. Na sisi watu wa chama cha Ligi NLD pamoja na viongozi wa Chadema, viongozi wa Ukawa wote kwa ujumla, tutakuwa pamoja naye kuhakikisha kwamba CCM mwaka huu inaondoka. Lakini tutategemea ya yeye atuonyeshe dira. Amekuja kwenye vyama vya upinzani, atufuate na sisi tunavyotaka. Asahau kidogo yale mambo ya CCM, aje mambo ya Chadema, aje mambo ya CUF, aje mambo ya Heshima Mbatia, aje mambo ya NLD. Akifanya hivyo kwa pamoja tutaweza kuondoa CCM tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu. Na mimi namtakia, sijui atapata nini katika Chadema, mimi sijui. Viongozi wa Chadema wanajua, lakini namtakia Chadema maisha mazuri ndani ya Chadema, na nitakia vile vile uongozi bora ndani ya Ukawa. Ikiwa atabahatika kupata nafasi yote kwenye Ukawa, naomba atusikilize na atulee kama alivyolea kule alikotoka. Naomba niseme mwisho kwa kwamba tunashukuru sana Bwana Lowassa kuamua. Amesema CCM si baba yake wala si mama yake, na mimi nasema hivyo ndio ni kweli. Mtu mwanamume ukienda njia, ukiona njia ina matatizo, unabadilisha maisha. Watanzania wamekwama. Kama Mzee Lowassa amekuja Ukawa kutukwamua, watu wote tutamsikiliza na tutamwangalia. Asanteni sana ndugu Lowassa, karibu sana Ukawa. Asante sana.
Mheshimiwa Mzee Makaidi, uniwie radhi kidogo, nilidokezwa mwanzoni kwamba Kwa niaba ya CUF atazungumza makamu mwenyekiti. Kwa hivyo nadhani kiitifaki ilikuwa aanze Mheshimiwa makamu mwenyekiti Juma Duni alafu uje wewe. Kwa hiyo naomba uniwie radhi mzee wangu Babu Juma Duni Haji, tafadhali kwa niaba ya chama cha wananchi CUF, basi salamu za ukaribisho. Karibu sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema ndugu Mbowe, waheshimiwa wenye viti, Mheshimiwa Lowassa, lazima niseme nimepigwa na butwaa. Kwanza kwa heshima mwenyekiti wangu alionipa katika hafla hii, lakini sitamwangusha. Mheshimiwa Lowassa, karibu. Karibu katika Ukawa, na sisi chama cha CUF tunapata fahari sana kwa lugha ya sasa kwamba tumepata jembe. Jana vijana walikuwa wakiniuliza maswala, nikaambia Oktoba patachimbika. Patachimbika kwa sababu sasa tumeongeza nguvu kwenye Ukawa katika kukabili chama cha CCM ambacho kimesahau kabisa hata yale malengo ya kupigania uhuru. Wamefanya kikundi cha watu walafi wenye kutaka kugombania utajiri kwa familia zao na kikundi chao. Tuna wajibu pamoja na wewe kushirikiana kurudi katika misingi ya kudai uhuru. Namkumbuka Mr. Tony Blair akisema we have to go back to basics. Turudi katika misingi ya kudai uhuru nchi hii ni kuondoa umaskini, maradhi na ujinga. Na leo nimefurahi kwamba kumbe na wewe umaskini huupendi. Sisi sote tuliomo humu pamoja na makoti mazuri tulovaa, sote ni watoto wa kimaskini. Sasa inashangaza wale tunaowatanguliza Ikulu wakasahau umaskini ule, wakafikiri utajiri wa nchi huu ni wao. Hatuwezi tukakubali maskini wa Tanzania tukabakishwa maskini kwa sababu ya maskini tuliowatanguliza Ikulu. Mheshimiwa Lowassa na waheshimiwa viongozi, tunapata fahari kubwa kuwa nawe, tushirikiane pamoja, na tunakuhakikishia chama cha CUF tutashirikiana na vyama wenzetu kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ya siasa nchi hii. Mheshimiwa Mkapa namkumbuka, na mara nyingi nilikuwa huwa ninamwita kwenye majukwaa kwamba Rais Mbabe. Mheshimiwa Mkapa alishasema pale Zanzibar kwamba hakuna mtu mwenye miliki ya nchi hii, hakuna. Oha, hakuna. Sote ni watu tuna wajibu na tuna haki. Kwa hivyo kikundi fulani kujitokeza wakajifanya wao ndio wenye kumiliki na sisi ni wamilikiwa wa Tanzania, tukataeni. Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha tushirikiane, ikiwezekana tuwafanye wote wa Tanzania matajiri. Asanteni sana.
Mheshimiwa mwenyekiti, nataarifiwa eneo kubwa la mkoa wa Singida umeme umekatwa. Eneo kubwa la mkoa wa Mbeya umeme umekatwa. Eneo kubwa la mkoa wa Tabora umeme umekatwa.
Arusha umeme umekatwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa NCCR Mageuzi, tafadhali uje uwasilishe salamu za NCCR Mageuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema, ndugu yangu Freeman Aikaeli Mbowe mbunge, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba mwenyekiti wa CUF, Dr. Makaidi mwenyekiti wa NLD, Mheshimiwa sana Waziri Mkuu mstaafu, na sio kwamba ukiwa ndani ya Ukawa haki zako zitaondoka za waziri mkuu mstaafu, tutazilinda ziendelee kuwepo, ni haki yako, kwani Tanzania sio mali ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Sisi ndani ya Ukawa siku ya leo nina amani ya dhati kutoka sakafu ya moyo wangu. Wabaya wetu walisema Ukawa utasambaratika, utasambaratika, mpaka tumefika siku ya leo tuko pamoja, ni Watanzania wameshinda. Na Watanzania mmeshinda mtihani huu wa awali, na tunawahakikishieni tutajitahidi usiku na mchana kuhakikisha Tanzania bila Chama cha Mapinduzi inawezekana. CCM haina hati miliki ya kulitawala taifa hili. Kenya KANU iliondoka mwaka 2002, lakini Kenya bado ipo. UNIP iliondoka Zambia, Zambia bado ipo. Malawi Congress Party ya Malawi imeondoka, Malawi bado ipo. Kwa hivyo Tanzania bila CCM inawezekana, na tunaamini mwafaka wa kitaifa ambapo taifa letu leo hii lina ombwe kubwa la uongozi, na mwezi wa 9 wakuu wa nchi mbalimbali duniani watakutana kule Umoja wa Mataifa kusaini malengo endelevu ya dunia 17. Malengo hayo yanataka dunia kila mmoja ashirikishwe, yani dunia jumuishi. Tunatoa rai kwa wale wengine wote wanaouona uovu mkubwa wa Chama cha Mapinduzi wajiunge na Ukawa, kwa kuwa Ukawa ndio tumaini hai na tumaini lenye matumaini kwa Watanzania. Tunaomba kwa dhati, ni rai yetu, hatua hii ya Mheshimiwa Lowassa aliyofikia leo na mama na familia ni historia umeandika, kizazi hiki na kizazi vijavyo vitakukumbuka. Mzee Lowassa, asante sana sana sana. Ujasiri wako minung'uno, kuna maneno mengi mengi. Tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama, wao wanalipwa, wanaishi kwa kodi za Watanzania wote na sio kodi za Chama cha Mapinduzi. Wasimamie mchakato huu kwa haki, wasijihusishe na makundi yoyote au mashinikizo ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania sauti yao wameamua, wanahitaji mabadiliko, na mabadiliko ya dhati ya mwaka huu sio ndani ya CCM tena. CCM imechoka, ipumzike. Na wale wote ambao wana wasiwasi kwamba kutatokea ubaguzi, kutatokea machafuko, hakuna. Sisi tunawahakikishia kupitia wimbo wetu wa taifa wa Mungu Ibariki Tanzania, Mungu Ibariki Afrika, kuna nguzo kuu tatu. Nguzo ya hekima, tutatumia hekima. Tutaomba Watanzania, tutatumia hekima. Tutatumia umoja wa Tanzania, na tunawahakikishia amani, amani, amani. Ukawa haitamwaga damu. Sisi ni watu wa ungwana, lakini walioko madarakani wasituchokoze.
Wasituchokoze. Uwezo wa kupambana nao kwa hoja na fikra mpya tunao. NCCR Mageuzi, nikiwa msemaji wao mkuu, ninawahakikishia Watanzania kwamba hatutafanya lolote lile, aina yoyote lile ambalo litasababisha UKAWA usambaratike. Tunaamini hatua hii tuliofikia, Mama Tanzania kwanza, vyama baadaye. Mama Tanzania kwanza, vyama baadaye. Na hili tunaliweza. Kuna wengine wanasema oh, hapana, watu ambao hawana rangi kama sisi wataanza kufukuzwa. Hakuna mtu anayemfukuza mtu hapa. Wote tujumuike pamoja, tushirikiane pamoja, hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Na Korani tukufu inatuasa kwamba Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mkifanya lolote lile jema kwa jina lake, kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wetu, kwa mshikamano wetu, kwa kutumia jina la Allah, Mwenyezi Mungu anabariki na anatamka kun fayakun. Yaani Mwenyezi Mungu akitamka lake jambo liwe na linakuwa. Na ukisoma Biblia Takatifu Zaburi ya 133 inasema inampendeza Mwenyezi Mungu, ni baraka ya Mwenyezi Mungu tukiwa pamoja kwa umoja wetu, na ndilo tunalofanya hapa na tunaamini tunashinda. Mheshimiwa sana kaka yangu Freeman Aikaeli Mbowe, umempata Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunakuhakikishia kutatokea mikwaruzo ya hapa na pale, ni mambo ya kawaida. Yatatokea migongano ya hapa na pale, ni mambo ya kawaida. Sisi tunaamini ndugu Lowassa akipewa majukumu anaweza, rekodi yake inaonyesha hivyo. Tutashirikiana pamoja, tuchape kazi, tusinung'unike. Watanzania, nguzo kuu sita za umaskini wa fikra na malizia, za majungu, za fitna, za umbea, za kusema uongo, za kujenga chuki, za uvivu wa kufikiri, tuondokane nazo, tutengeneze Tanzania mpya, tumlee mama Tanzania, tumpe upendo, anyonyeshe kizazi hiki, anyonyeshe vizazi vijavyo. Na ninaamini pamoja kupitia Zaburi ya kwanza tuachane, wanasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tanzania bila CCM inawezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, Engineer James Francis Mbatia. Na sasa ni wakati basi wa kumsikiliza mwenyeji wetu wote sisi hapa, Simba wa vita ya uhuru wa pili, Freeman Aikaeli Mbowe.
Waheshimiwa viongozi wakuu wa vyama vyetu vya ushirika wa UKAWA, nikiheshimu sana itifaki, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wengine wote wa ngazi mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana mlioko ndani ya ukumbi huu, Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza leo kwa niaba yangu binafsi, viongozi wenzangu waandamizi katika chama na wanachama wote wa Chadema, tunapenda kwa dhati kabisa kabisa kukaribisha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa pamoja Na familia yako yote pamoja na marafiki zako na kundi jingine kubwa la Watanzania ambao wanaipenda na kuitafuta haki katika familia ya Chadema. Ujio wako umezua minong'ono mingi, na hali kadhalika ujio wako umezua hofu, kwani hili ni taifa la hofu, na hofu imeendelea kutawala hofu za watu. Nimesema hofu kwa sababu hofu imeanzia ndani ya chama chako. Kwa muda mrefu viongozi waandamizi ndani ya chama chako cha zamani wamekuwa wananipigia sana simu na kunifanya rafiki, wakiniambia, Mheshimiwa Mbowe, mnamkaribisha huyo, atawaharibia chama. Nikawaambia ni kweli atatuharibia chama, hatuwezi kabisa kumpokea. Manake nikajiuliza, tangu lini CCM na makada wake wakaitakia mema Chadema, kiasi kwamba wanipigie simu Mbowe, wanipe mkakati wa kumkataa Lowassa na timu yake, ili Chadema wanaoipiga mabomu na risasi iimarike zaidi. Nikajua huu ni urafiki wa mashaka. Lakini kwa sababu na mimi ni mwanasiasa, niliwahakikishia kwa nguvu zote kwamba kama kuna jambo haliwezekani duniani, tena nikawatajia kizungu, nikasema Lowassa Chadema over my dead body. Lakini Mheshimiwa Lowassa, hofu haikuishia Chama cha Mapinduzi, hofu imeingia ndani ya Chadema, na vyombo vya habari vikaanza kufanya utabiri, propaganda nyingi zikarushwa kwenye mitandao, Chadema mnakaribisha mafisadi na mambo mengine kama hayo. Ningependa nilizungumze hili kwa Watanzania wote wanaonisikiliza na hususan kwa wanachadema wenzangu. Chama hiki ni chetu sote, wala sio mali ya Mbowe. Lakini mimi kama kiongozi mkuu wa chama natambua chama hiki kina wajibu kwa Watanzania wote, na natambua chama hiki kina wajibu wa kujenga mshikamano na umoja wa taifa hili. Chama hiki sio mahakama. Kwa hiyo hakiwezi kuwa chama cha kuhukumu bila ushahidi. Na wengine wakaniambia, na maswali niliulizwa jana kwenye press conference, kaambia Mheshimiwa Mbowe, wewe ulizungumza siku za karibuni Lowassa ni dhaifu. Nikamwambia ndo katika mkakati ule ule wa over my dead body. Sasa niseme tu kwamba simezi matapishi, naongea with confidence kwamba hatuwezi kufikiri mambo mema mapya kama tutadumu kwenye kufikiri mambo mabaya ya zamani. There has to be a new beginning for this country. Simsemi Lowassa ni mtakatifu, wala sisemi wana CCM ama wanachadema na waongoza leo ni watakatifu. Nani mmoja wetu hapa ndani aliye mtakatifu? Au katika nchi hii aliye mtakatifu zaidi ya Mungu achukue mawe amrushie mwenye dhambi? Lakini sisemi hivi Kana kwamba tutaendekeza masuala ambayo tunafikiri hayana maslahi mapana kwa taifa letu. Hapana. Lakini kama taifa hatuwezi kwa miaka 20 tukawa ni watu wa kulipizana visasi vya kudumu, haiwezekani. Na siwezi kuongoza chama cha kufanya visasi vya kudumu. Naongoza chama chenye kuwasaidia watu kuwa watu wema. Kumleta Mheshimiwa Lowassa kwenye meza hii haikuwa shughuli nyepesi. Tumekaa vikao vya kukesha usiku na mchana. Tumefanya mashauriano mengi ndani ya chama na nje ya chama. Tumechambua kwa kina mustakabali wa taifa, nafasi ya Chadema na wajibu wetu. Tukaona hatuwezi kuendelea kuwa na pride kwa sababu eti zamani tulimtaja Lowassa kama fisadi. Hatuwezi kubadilisha msingi kama panakosekana ushahidi wa wazi. Na mimi nilishawahi kusema ndani ya bunge na leo nasema mbele ya taifa. Tumeshuhudia vita vya makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi vikijenga misingi ya kuchafuana na wakati mwingine kulitumia bunge kuhalalisha adhabu ambazo si haki kwa baadhi ya wanasisi wenyewe. Wanasisi walio wengi wakiwemo wabunge wanalalamika, wanafanya kazi katika mazingira ya hofu, wanazungumza wasioyaamini, kwa sababu tumejenga chama dola kinachojenga hofu kwa viongozi na wanachama wake. Wanaoona ukweli lakini hawana courage ya kuzungumza ukweli. Naweza kuona leo baada ya miaka 50 tangu tumepata uhuru, ndio mara ya kwanza kiongozi aliyefikia ngazi ya Mheshimiwa Lowassa kuwa waziri mkuu amekuwa na courage, amekuwa na ujasiri, amekuwa na ujasiri wa kusema alivyosema baba wa taifa, CCM sio mama yangu, sio baba yangu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, nchi yetu inahitaji mkakati mpya, inahitaji fikra mpya. Tunawahitaji Watanzania wote na sio wanachadema peke yake. Ndio sababu leo katika umoja wetu wa Ukawa kila siku tunatifuana, lakini tumo tu. Tumetiana nadhiri kwamba hakuna mtu kuondoka hapa. Hatuelewani, tutakesha macho, tutafumuana, tutarudiana baada ya wiki moja, kwa sababu Watanzania wanataka umoja wetu na hawataki utengano wetu. Sasa mimi ambaye najua kiu ya Watanzania, nitakuwa mwenda wazimu kama eti tutaacha kumpokea Edward Lowassa, kiongozi mwenye nafasi kubwa katika taifa hili, kiongozi ambaye ana wafuasi wengi katika nchi hii, kiongozi ambaye robo tatu ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi walikuwa na muunga mkono na ilikuwa inaonekana wazi. Hatukumkaribisha Lowassa peke yake, tumemkaribisha Lowassa na mamilioni ya Watanzania wengine. Kama kuna mwanachadema asiona thamani hiyo kwamba Chadema tumepewa heshima ya kuliunganisha taifa, akafikiri mimi kama mwenyekiti ningekataa kupata fursa ya kuliunganisha taifa, kutengeneza mazingira bora ya kulibadilisha taifa letu, huyo tutamwombea Mungu aendelee kumjaza busara, nikiamini siku za usoni atatuelewa. Na ndugu zangu wana Chadema, chama cha siasa ni watu.
Mimi niletewe watu milioni ni wakatae na wazimu? Mtanifukuza wenyekiti kesho, na mimi sikubali kufukuzwa kwa utaratibu huo. Kwa hiyo najua jambo hili limezua hofu vile vile kwa watumishi. Sasa serikali inakwenda kubadilika, tutakuwa wapi? Wengine wanaanza kunisalimia shikamoo Mbowe. Nikasema nina hakika mimi na viongozi wenzangu wote waandamizi kwenye UKAWA hatufikirii kuibadilisha nchi hii kwa kulipiza visasi. Vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo leo ndio hivyo hivyo vitakavyoendelea. Hofu ya nini? Watumishi wa umma waliopo ndio hao hao wataendelea, kwa sababu tunapojenga nchi tunajenga nchi yetu wote. Wala nina hakika katika kundi letu hatujengi fursa za kusema it's our time to eat. Hatuna utamaduni wala vocabulary hiyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Lowassa kwa kujiamini. Unaweza usijue umefungua minyororo kiasi gani ya hofu ambayo zamani ilikuwa mtu kuhama CCM akimwona Mbowe anamkimbia Mbowe. Tulionekana kama watu ambao hatustahili kuwa karibu na watu wastaarabu. Lakini leo umekuja hapa na kundi kubwa tu na makundi mengine mengi huko nje, umeondoa hofu. Umeondoa hofu katika taifa, na hili ni jambo jema kwamba tujenge vyama vya upinzani vyenye nguvu viweze kupambana vizuri na chama kilicho kwenye madaraka, na hii friction ya makundi mawili haya tutajenga taifa moja lenye mshikamano, lenye kujiamini. Taifa la wanaume na wanawake waoga ni taifa ambalo lina kifungo cha maisha. Umesaidia kuwafungua watu wengi kifungoni. Umesaidia kumfungua kifungoni ndugu yangu Ole Medeye, mbunge wa Arumeru Magharibi. Wako wengine wengi, tutawakaribisha muda muafaka. Ndugu zangu, tunasema politics is a game of dynamics. Siasa ni mchezo ambao kama ni lazima unabadilisha gia ukiwa angani. Sisi tumebadilisha gia angani, na tumebadilisha gia angani ili zile dynamics za kisiasa ziweze kutekelezeka. Chama ambacho hakiamini katika mabadiliko si chama. Kwa hiyo tunawaomba wale wanachama wetu wote wapya wanaoingia katika chama hiki katika kipindi hiki watambue kitu kimoja tu cha msingi sana. Chama hiki hakiongozwi na kauli za Mbowe au kauli za kiongozi yote. Kauli hizi chama hiki kinaongozwa na katiba. Tuna katiba ya chama, na hili simwambii Mheshimiwa Lowassa kwa sababu yeye anajua tayari na katiba tayari anayo. Hii nawaambia Watanzania wengine ambao wanataka kuingia kwenye chama chetu. Chama chetu kinaongozwa na katiba. Katika kijitabu hiki kuna kanuni, kuna maadili na miiko kwa viongozi. Tukiendana wote katika hili tutaheshimiana. Tukilikiuka hili tutabamizana. Lakini na imani kabisa mmekuja kwa nia njema, tunawakaribisha kwa mapenzi yote, kwa sababu katika chama hiki hatuji kugawana vyeo, tunakuja kufanya kazi. Tunaomba hiyo nguvu yenu, uzoefu wenu katika serikali, uzoefu wenu katika maeneo mengine ya nyanja na sekta mbalimbali, Mje muimarishe Ukawa, mje muimarishe Chadema, mje mtusaidie tupate taifa jipya. Kwa hiyo niwashukuru sana, washukuru sana. Niwaambie kwamba kazi iliyoko mbele yetu, ndugu wa Tanzania, ni kubwa mno. Msihofu. Ndani ya Chadema mwanachama alianzisha chama hiki mwaka 1992 nikiwemo Mbowe, na mwanachama aliyeingia Chadema leo tarehe 28 Julai 2015, tuna haki sawa. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wangu nchi nzima, msiwanyanyapae wageni, wapokeeni wageni. Naomba pasiwepo mazingira ya watu kuwaogopa wageni, kwamba wageni wakija watachukua nafasi zao. Hatuna nafasi za kugawana, tuna wajibu wa kugawana. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kutoa mchango wake, apewe fursa ya kutoa mchango huo, apewe fursa ya kutoa mchango huo. Wako watu ambao tumewatukana sana huko nyuma, ambao leo tunawapokea. Ni ustaarabu tu kuombana radhi, lakini vile vile kwa maeneo ambayo tulizungumza ukweli, basi na nyewe mtuvumilie, na mkija upande huu muwe tayari kurusha upande wa pili kama kunaona kuna mushkeli. Huku Ukawa, huku upinzani, huku tisa ni tisa na beleshi ni beleshi, sio big spoon. Kwa niwaombe tu, mnapokwenda Roma mkaishi kama Waroma, mnapokwenda Arabuni basi tukaishi kama Waarabu. Tuna imani sana kwamba nguvu kubwa inayokuja itakuja kuwa ya neema, si tu kwa chama chetu, bali kwa Tanzania ya leo na hata vizazi vijavyo. Viongozi wenzangu wa vyama vingine ambao tuko washirika wa Ukawa, nawashukuru sana kwa namna ambavyo umetutia moyo Chadema katika mchakato mzima wa kumpokea Mheshimiwa Lowassa na viongozi na wanachama wenzake wapya. Niwashukuru Watanzania wote, niwaombe sana muiondoe hofu. Tunamhitaji kila mmoja wetu kwa pamoja, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mbatia. Tunachopambana nacho sio mtu, tunapambana na mfumo. Na zawadi kubwa ambayo Mheshimiwa Lowassa na timu yake watatusaidia katika Ukawa, watalisaidia taifa, ni namna ya kupambana na mfumo dola. Leo hata ukamchukua malaika mtakatifu wa watakatifu ukamshusha ndani ya CCM ukamwacha huko kwa mwezi mmoja, ukimrudia ameshakuwa ibilisi. Saa nyingine namwangalia Mheshimiwa Lowassa na mvi zake, nasema sasa huyu mzee kwenye safari yake ya matumaini ndani ya chama kile kile chenye watu wale wale wa sera zile zile na rangi zile zile, alafu tuitegemee Tanzania tofauti. Huu ni mpango wa Mungu. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitatoa shukrani zangu za kipekee kabisa kabisa kwa dhati ya moyo wangu kwa mtu mmoja muhimu sana. Naomba mniruhusu nimseme. Kweli nimseme. Namshukuru sana sana Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Peoples! Peoples! Ni hivi, Kumshukuru kwangu Kikwete ni kwa dhati kabisa, kwa sababu chama chetu kina idara ya uenezi, haijafanya kazi nzuri kama Kikwete. Kwa hiyo asante sana Baba Kikwete, umetusaidia sana kujenga upinzani, umeisaidia Tanzania kupata mwamko mpya kwenda katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo mheshimiwa, ulivyokuwa unakatwa Dodoma, wewe unalalamika, sisi tunasema yes, mambo haya. Sasa nisipomshukuru Kikwete nimshukuru nani mwingine? Lazima tumshukuru. Kwa hiyo kwa miezi yake michache aliyobakiza, kwanza amekuondoa kwenye wenye dhambi, amekuondoa kwenye kundi la lawama. Umelazimika kutueleza kilichotokea na Richmond. Watanzania watakuelewa, utaishi maisha huru. Kwa hiyo sio kila linalotokea ni baya, yako mengine yanatokea ni mpango wa nani? Kila linalotokea Mungu ana makusudio yake. Mheshimiwa Lowassa, we ni mtu mcha Mungu, sali sana. Mungu aliamini wewe na familia yako ili muishi kwa amani, lazima mtoke CCM. Lakini ujikazane tu na mazoezi kidogo, maana huku kuna mama bomu kidogo na nini. Lakini na imani kwa sababu wale vijana wengi uliwakuza kuza wewe watakuheshimu heshimu kidogo, mabomu yanaweza yakapumua pumua. Kwa hiyo nimalizie hotuba yangu kwa mara nyingine tena, kwa kweli kuwashukuru Watanzania wote, na ndugu waandishi wa habari tunawashukuru sana. Tunawashukuru, tuna imani ushirika ule mlikuwa mnampa Mheshimiwa Tim Lowassa mtauhamishia na huku. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ukawa, Mungu ibariki Chadema. Peoples. Asanteni sana.
Tusubiri waandishi wa habari, naomba tusubiri kidogo jamani. Hapana, ninaomba tutulie kidogo jamani. Ndio tumemaliza, tumeanza vizuri, tumalize vizuri. Ndio ninajua Channel 10 saa 1. Najua tu hii tunaisubiri. Msomaji wa habari si mwenyewe leo. Bana nisubiri. Kuna rafiki yangu mmoja siku zote huwa ananiambia, anasema ni afadhali akutane na mbwa wa kizungu mkali kuliko kusikiliza maneno ya Mbowe. Kwa sababu yeye anasema hataki kubadilika. Kwa hiyo na anajua akimsikiliza atabadilika tu. Kwa hiyo akisikia tu umeanza kuongea huwa anakimbia. Na ndio maana siku zote mimi wanasema wewe ni simba wa vita ya pili ya uhuru wa Tanzania, uhuru unaolenga kumkomboa Mtanzania kutoka kwenye lindi la umasikini, ujinga na ufukara na kuijenga Tanzania mpya. Na siku zote nimekuwa nasema wewe ni kiboko kwenye usajili. Maana namna chama hiki unavyosajili kila mwaka, watu wakiona kwamba kimelegalega unaingiza igizo jipya, chama kinapata tena nguvu kubwa. Lakini huu usajili uliofanya mwaka huu, mwenyekiti wetu wa taifa, kwa kweli we salute you brother. Waheshimiwa wahariri, waheshimiwa waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na kufikia hapa basi ndio tumefikia mwisho wa nakumbushwa hapa kwamba kulikuwa kuna wimbo wa taifa. Nakumbuka kwa sababu tukimaliza wimbo tutatoka. Kwa hiyo ninaomba tu tujiandae kwa ajili ya wimbo wa taifa wote kwa pamoja.
Ili tuweze kuhitimisha press conference hii ya kihistoria. Haijawahi kutokea, lakini sasa bila shaka huu ni mwanzo tu. Tutakuwa nazo nyingi kubwa za aina hii. Sio kwamba ninamwagiza au kumtuma, sina uwezo huo, lakini ningependa mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi atuongoze katika wimbo huu wa mama yetu Tanzania.
Tunaimba wimbo. Naomba tukae kimya. Waandishi acheni, mtaondoa baadaye. Bila Mwenyezi Mungu hatuwezi tukasimama mahali hapa. Tuanze wimbo wetu wa taifa. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Waheshimiwa wageni waalikwa, naomba tutulie hivyo hivyo, nikiomba meza kuu pamoja na makamu.
Popote pale ulipo sasa unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu www.itv.co.tz kwa taarifa za uhakika za kitaifa, biashara na michezo, habari zinazotufikia hivi punde, yani breaking news, ratiba za uhakika za vipindi vyetu vyote, kibonzo, taarifa za kina kuhusu vipindi vyetu, viwango vya kubadilisha fedha, maelezo kuhusu watangazaji wetu, taarifa kuhusu bei zetu za matangazo ya biashara, swali la kipimo joto na kusikiliza Radio 1 na Capital Radio. Yote hayo na mengine mengi yanapatikana kupitia tovuti yetu ya www.itv.co.tz. Usibaki nyuma.
Triumph of Love.
Let me go! No! Fausto! Don't hurt her! Fausto, just let her go! Stop!
She calls herself a feminist, and she's also an ordained minister.
Bill Cosby needs to project authority. He needs to project morality.
Huh? I don't need to explain anything to you. Yes, you do. Yes, you do. Yes, you should explain, because I'm the one who deserves to be with that woman inside.